Ujambo mtazamaji na karibu katika NenoLaHimizo, ukipenda neno la mavuno. Jina langu ni BensonMwanza, nasoma kwenye kitabu cha Isaiah sura ya 40 mstari wa 29 na hadi 31. Yasema hivi: huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, jioni ya leo nataka kuzungumza na wewe na ambaye unaona kana kwamba umefika mwisho, umepitia changamoto na ambazo umefika wakati na ambapo uko karibu kabisa kupoteza tumaini. Mwingine pale amepoteza tumaini, lakini jioni ya leo nataka tu uweze kurejesha tumaini. Nataka tu uweze kushikilia hapo, usiasi imani, usiondoke, usipoteze tumaini licha ya hizi changamoto. Mungu ni mwaminifu katika neno lake. Na hapo unaona tumesoma, naanza na kusema huwapa nguvu wazimiao, yaani kumaanisha wakati unaona kana kwamba umefika mwisho, wakati umeona umepitia changamoto, umepitia shida, umepitia tabu na umefika mwisho, pale ndipo tunaweza sema watu wanaozimia, watu na ambao wanapoteza tumaini. Na pale Mungu anasema hivi, mimi huwapa nguvu wazimiao, na anasema hivi, mimi humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa sababu gani? Wakati unapomtumainia Mwenyezi Mungu, licha ya changamoto unazozipitia, licha ya shida unazozipitia, licha ya tabu unazozipitia, na haswa wakati ambapo tumekuwa na COVID-19 kwa mwaka plus, mwaka mzima umekamilika, watu wamepoteza kazi, watu biashara zimeenda chini, uchumi umeyeyuka, na hata mambo mengi yameendelea kushuhudiwa hapa ulimwenguni, na wengi wamefika mahala ambapo wanakata tamaa, wengi wanaasi imani, wengi wanasema hata huyu Yesu akae, wengi na hata wengine nazungumza na wao wako katika wanatafakari kujitoa uhai. Nimekuja kukuambia kujitoa uhai sio mwisho, kujitoa uhai sio suluhisho, na hata kukata tamaa sio suluhisho, kupoteza tumaini sio suluhisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yupo na yeye huwapa nguvu wazimiao, yeye humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ndiyo umefika mwisho, si umtegemee huyu Mwenyezi Mungu katika hilo na ambalo linakupa tabu, si umtegemee huyu Mwenyezi Mungu na katika hilo na ambalo limekuondoa nguvu, unasema sina nguvu tena za kuendelea na hii safari. Lakini Mungu jioni ya leo anakuambia hivi, mimi huwapa nguvu wazimiao, mimi humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata anasema hivi, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Hawa ni wale ambao wamtumainie huyu Mwenyezi Mungu, hawa ni ambao wanatumainia nguvu zao, hawa ni ambao wanatumainia zile fedha wameweza kuweka katika benki, hawa ni ambao wanatumainia kazi na ambazo wanafanya, ajira pale afisini, mabosi wao, masonko wao. Maana hao wale wanao watumainia hao watu, wanasema vijana watazimia na kuchoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametumainia mambo ya hii dunia, kwa sababu wametegemea kazi fulani, kwa sababu wameweka hifadhi kwenye benki. Lakini Mungu anasema hivi, anasema na wanaume vijana wataanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati na ambapo Mungu pekee ndiye anayeweza na anakuwa suluhisho katika maisha yetu. Na ndiposa jioni ya leo nimekuja kukwambia hivi, uko pale nyumbani, popote pale unaponitazama, labda unajiuliza maswali, haya maisha yamekuwa magumu, umechoka, umekweza poteza tumaini kutokana na hali zilivyo. Nimekuja kukwambia si wakati wa kupoteza tumaini, si wakati wa kukata tamaa, si wakati wa kuasi imani. Shikilia hapo, kwa maana Mwenyezi Mungu anatukumbusha hivi, yeye huwapa nguvu wazimiao, yeye humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wewe umeokoka, wewe na unamtumainia huyu Mwenyezi Mungu, shikilia hapo. Huyu Mungu yuko katika harakati na biashara za kuhakikisha kwamba yeye anakupa nguvu wewe na ambao umefika mwisho. Maana pia Biblia inatuambia kwamba Mungu hudhihirika, neema hudhihirika katika udhaifu, na Mungu hudhihirika wakati wa udhaifu wetu. Pale palipo na udhaifu, pale ndo Mungu anakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa umefika mwisho, wale uliokuwa unawategemea wamefika mwisho, hicho ulikuwa unakitegemea kimefika mwisho, na vyote vimefika mwisho, na hivyo unahisi kana kwamba unakata tamaa. Wengine wanahisi kana kwamba wanajitia kitanzi, wengine wanaona haya maisha yamewachosha.
Lakini nimekuja kukuambia hivi, mtegemee huyu Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye anawapa nguvu, ndiye atakayekupa nguvu, kwa maana unaonekana kwenda kuzimia. Huyu Mwenyezi Mungu atakuongezea nguvu. Na anaendelea na kutuambia hivi, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamemtumainia Mungu, na kwa sababu Mungu hawezi akajiaibisha, kwa sababu Mungu atasimama na neno lake. Anasema nitatembea na wewe katika hiyo taabu. Anasema kwamba mimi ni msaada wako wakati wa taabu, na ndio maana anasema mimi nitakupa nguvu wakati unapozimia. Huo ndo wakati hauna lolote, huo ndo wakati unamtegemea Mungu. Anasema hivi, anaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo, kwa sababu umefika mwisho, umefilisika, hauna mbele wala nyuma. Hapo ndipo Mungu unahitaji nguvu zake Mwenyezi Mungu, na ili aweze kukupa uwezo. Wewe chako ni kumtongojea huyu Mwenyezi Mungu, msubiri huyu Mwenyezi Mungu, usikate tamaa katika maisha, usikose kuwa mwaminifu, shikilia imani. Na Biblia inatuambia hivi, wote wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yu pamoja na wao, kwa sababu Mungu anatembea na wao, kwa sababu Mungu yeye huwapa nguvu mpya, kwa sababu Mungu anapumua uhai katika maisha yao, kwa sababu Mungu yuko katika biashara ya kujishughulisha na mambo yetu. Kwa hivyo hauhitaji kukata tamaa. Angalia Zaburi 103 mstari pale wa 5, anasema hivi, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Kumaanisha ya kwamba wakati mwingine utatarajia mambo ambayo ni mabaya, lakini Mwenyezi Mungu ataushibisha mema uzee wako. Ndio watu wanakuangalia wanaona kwamba umefika mwisho, lakini anasema pia ujana wako utarejeshwa kama tai. Yaani atakupa nguvu, yaani atarejesha nguvu katika maisha yako. Huyu Mungu anasema anakupa nguvu, anaurejesha nguvu kama tai. Yaani huyu Mungu anafungua ukurasa mpya katika maisha yako. Huyu Mungu anasema hivi, hata utakapokimbia hautachoka, na hata utakapotembea hautazimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yu upande wako. Usitegemee mwingine, mtegemee huyu Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa unajiuliza maswali, unajiuliza niliwezaje kufika hapa? Kwa sababu huyu Mungu ametembea na wewe, kwa sababu huyu Mungu amekuwezesha katika yote. Utajiuliza maswali, nimefika aje hapa? Hii kazi nilipata vipi? Kwa sababu Mungu yuko katika shughuli za kuhakikisha kwamba anakuongezea nguvu, akurejeshea nguvu kama tai. Mungu yuko katika shughuli ya kuwapa nguvu wanaozimia, kuwapa uweza wanaomtegemea wote. Wao anasema hivi, hawatachoka. Au anasema hivi, hawatazimia. Au anasema hivi, watapata nguvu mpya. Msikilizaji na mtazamaji wangu, mtazamie huyu Mungu, mtegemee huyu Mwenyezi Mungu katika hilo na ambalo unalolipitia. Usikate tamaa, mtazame Mungu na mtegemee Mungu, na nakuhakikishia kwamba itafika wakati utajiuliza, hii biashara niliwezaje? Kwa nguvu zangu singeweza, ni Mungu ameniwezesha. Nimeingia kwenye ndoa kivipi? Ni Mungu ameniwezesha. Ni Mungu amenipa huyu mzee, ni Mungu ameweza na hata kunipa huyu mke, ni Mungu amenibariki nao watoto. Yaani kila kitu katika maisha yako itakuwa ni Mungu. Usikate tamaa, msubiri, mgojee huyu Mungu na hautaaibika. Barikiwa. Jina langu ni Benson Mwanza.